Wewe ni nani? Na umewezaje kuingia humu?
Masha,
Na jina langu pia unalijua. Wewe ni nani wewe?
Masha, wewe umeniita,
Nimekuita? Nimekuita muda gani mimi? Hata sikufahamu.
umeniita halafu hujaniambia sababu iliyokufanya uniite.
Mbona mimi sijakuita?
Najua una matatizo. Wakati wewe unashindwa kulala, mume wako huko yeye anakoroma. Sasa basi, nataka nikuondolee hili tatizo.
Vipi? Mbona unavaa tena?
Vaa nguo zako uondoke.
Shida nini?
Nimekwambia vaa nguo uondoke.
Lakini Tembo, mimi hapa mwenzio nimeaga nyumbani kule, alafu saa hizi usiku wa manane utakuwa ushafunga mlango.
Naongea Kiswahili fasaha.
Sawa, nikuelewa, lakini saa hizi ni usiku.
Kama unanielewa kama hivyo.
Mke wangu, mimi nipo salama tu, hofu kwako uko ulipo ni sawa, lakini hayo magari ya kutoka huko nyumbani mpaka huku nauli yake si shilingi 10,000 tu. Hata kama imeongezeka lakini haizidi zaidi. Sawa, ni vyema hata kesho ukapanda gari uje, maana siku nyingi zimepita. Nimemisi ile kushikwa uchebe. Sawa, usisahau hata kazawadi, hata maboga. Sawa.
Habari,
Salama.
samahani, ni usiku mkubwa sasa, afu uko peke yako, kwani uogopi?
Naogopa. Ila ndio hivyo, nitafanyaje? Naomba Mungu tu nifike nyumbani haraka.
Je, naweza nikakusindikiza?
Utanisindikiza vipi hali ya kuwa sikufahamu kakaangu?
Usijali, mimi ni mtu mwema tu kwako.
Halo. Eh? Nini?
Mume wangu, mbona unaondoka sasa? Halafu hujaniachia pesa ya matumizi.
Wewe unajua kabisa jana sijafanya kazi. Wewe unataka nikupe nini? Au nikupe mawe?
Kama ni adhabu unanipa kutokana na kile kitabu, naomba unisamehe.
Kitabu?
Ndiyo.
Kitabu gani? Afu acha kunivuruga.
Mimi ndo nimemfanya sikumbuke ili uishi kwa amani.
Mimi nataka kujua wewe ni nani,
Nina miaka 30,000, hakuna binadamu anaweza kutamka jina langu zaidi yako wewe, na ndio maana niko hapa kutekeleza utakachoniagiza wewe.
lakini mimi sijakuita. Unawezaje kuniambia maneno kama haya?
Masha, niko hapa kwa ajili yako wewe, ili mradi upate furaha. Kwa lolote gumu utakaloniagiza wewe nitalifanya.
Unajua ni baby mama. Unajua nakupenda sana. All the time I just wanna be with you. Unajua katika wanawake natamani kuwa nao na watu natoka nao, lakini wewe umewazidi wote. Nzuri sana. Najivunia kuwa na wewe unajua. I love you so much.
I love you too, Rose.
Wow. So
True.
yani siwezi kuongea maneno mengi. Yani natamani kila muda niwe na wewe. Watu nasumbua. Mshikaji wangu mmoja nataka nimsindikize sehemu fulani, kuna biashara tuka tuifanye, si unajua. Alafu anapiga simu, nipo na wewe mama watoto, naanzaje kukuacha wewe? By the way, sasa sikia. Mimi ningetoa one time hapa alafu tulitaongea vizuri, si unajua. I love you. My baby boo. My baby boo. My sweet too. I love you, my baby boo.
Je,
Naam.
mpaka sasa siamini kama Saumu amekufa. Kwa maana jana tu nilikuwa naye na nikimwambia aende nyumbani. Sasa inakuwaje? Maiti yake imekauka vile kama mtu alikufa mwaka jana.
Tembo, sio wewe tu unayejiuliza juu ya hilo. Watu wengi pale msibani swali hilo lipo katika vichwa vyao.
Kiukweli je, kwa hili naona mimi ndo sababu. Maana asingemwambia aondoke na hisi asingemkuta.
Hapana Tembo, kama ilipangwa itokee ingetokea tu. Labda nikushauri kitu, usije kumwambia mtu yeyote yule kama jana ulikuwa naye, maana ukimwambia utakuwa umejitia hatiani. Twende msibani.
Lakini Sikia mpenzi wangu, eh? Mimi sipo nyumbani, ila nikitoka tu huku nakupigia uje mapema chap chap yani. Si unajua mimi nakupenda sana wewe. Yaani siwezi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako. Yaani siwezi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako. Yaani nakupenda wewe sana kuliko kitu kingine chochote duniani. Yaani nakupenda kiasi kwamba nashindwa hata kuongea. Yeah, mimi siko home. Kwa hiyo nikifika tu home nakucheki. Yeah. I love you so much, baby. Yeah. Okay. Sawa. Haina shida.
Bembeleza, nikabembeleza